Ambao dokta atatupa historia ya soka miaka ya 70 kwenda juu kidogo tu. Dokta, wewe ukiwa kama mwana michezo wa miaka hiyo, miaka 70, na kama ulivyogusia wakati tunaongea hapa nyuma kabla ya kipindi chetu, ulizungumzia kuhusu miaka ya 70, michezo ambayo ilikuwa soka kipindi hicho Tanzania. Unaizungumziaje yani kwa labda watu wapate kuelewa jinsi ambacho nini tulikuwa tunaongea miaka 70?
Ya, katika miaka 70 labda 72, kwa wale wapenzi wa mpira wa mguu Tanzania, kulikuwepo kuna wachezaji maarufu sana, hususan goalkeeper mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina kama Mambo Sasa. Alikuwa ni goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club ya hapo inatoka katika mtaa wa Kariakoo, Dar es Salaam, na walikutana mwaka 72 katika uwanja wa Nyamagana pale Shinyanga. Na katika baadhi ya wachezaji ambao walikuweko katika timu ya Yanga wakati huo ambao walikuwa wakicheza katika ushambulizi wa mbele, tuna kwa sisi ambao tuko hapa Washington DC hapa Marekani, mzee Nicholas Boas. Yeye alikuwa mshambuliaji wa mbele katika timu ya Yanga akishirikiana na wakina Sunday.
Ndio.
Wakati wakina Sunday walikuwa bado wadogo kidogo, lakini alikuwa pamoja na kina Kitwana Manara, pamoja na kina Chitete, pamoja vile vile na kina Dilunga. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wakiongoza hicho kikosi imara zaidi katika upande wa timu ya Young Africa. Simba walikuwepo wachezaji wa kongwe kama vile wakina Mohamed Kajole, vile vile walikuwepo Mambo Sasa goalkeeper, Shaban Baraza na wengine wengi wengi. Kwa hiyo tu mzee Nicholas Boas, ni tuseme tu ni kwamba kwa wale ambao wamfahamu, alikuwa ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana katika upande wa timu ya Yanga au Young Africa kama tunavyoifahamu.
Ya, unaonaje upinzani wa wakati huo wa miaka 70 na ukilinganisha na sasa hivi?
Au upinzani katika mpira wa soka, wa mpira wa mguu Tanzania au soka ulikuwa katika hali ya juu sana kimchezo, na vile vile tukumbuke tu kwamba kwa wale wanaoifahamu Asante Kotoko kutoka timu kutoka Ghana waliweza kucheza katika robo finali ya klabu bingwa mashindano ya Afrika, na Nicholas Boas kama nilivyogusia hapo mwanzo, yeye ukipata nafasi ya kuongea naye, hebu jaribu kupata zaidi kupata taarifa au historia ya miaka hiyo ya nyuma ya miaka 72 na miaka hiyo tulishuhudia club ya Young Africa iliweza kucheza katika robo finali ya kombe la Afrika huko Accra, Ghana.
Ndio.
Nicholas Boas au Professor Boas kwa sasa hivi alikuwepo katika wachezaji ambao walishiriki katika finali hizo pamoja na kina Dilunga, wakina Chitete, wakina Gibson Sembuli, marehemu Gibson Sembuli na wengine wengi tu. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza ukaongea na mzee Boas akakupa taarifa zaidi juu ya Young Africa au Yanga au Yanga Imara, watoto wa Jangwani.
Niko na Dr. Patrick from all the way South Carolina. Leo tumepata bahati kuongea naye kuhusu kumbukumbu kidogo tu, na wale wasiotujua, mimi ni Mswahili fulani all the way kutoka Washington DC, Maryland and Virginia. Ubishani wenu miaka hiyo, ule ushabiki wa Yanga na Simba na ushabiki katika miaka hiyo ukilinganisha, je, nini tofauti manake na ukilinganisha na ushabiki ambao wa sasa hivi mpaka watu wanalia na kutoka, yani manake?
Ushabiki kusema tu kwa ukweli ulikuwa ni wa hali ya juu. Ukiangalia na ule uwanja wa National Stadium ambao sasa hivi umeboreshwa, wakati ule ukikipigwa mechi Simba na Yanga uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam, watu tulikuwa tunakwenda uwanjani kuanzia majira ya asubuhi kwenda kupanga foleni ili kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo viwanja vilikuwa vikifunguliwa majira ya saa 6 mchana na watu tulikuwa tunaingia toka saa 8 mchana tunasubiri mpira wa Simba na Yanga ambao unaanza saa 10 jioni. Kwa hiyo kwamba hiyo inaonyesha tu kwamba wakati huo uwanja ulikuwa mdogo, majukwaa lilikuwa ni jukwaa kubwa na jukwaa la kijani ambalo sasa hivi ukienda pale uwanja umeboreshwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi tulikuwa tunakaa katika sehemu za kusimama katika masaa karibia zaidi ya 5 kusubiri mechi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hiyo tu inakupa tu moja ya picha nzuri kwamba watu tulikuwa tunakesha pale uwanja wa Taifa. Pale katika uwanja wa Taifa sasa hivi ambao umeboreshwa, kuna viwanja viwili kutoka majira ya mchana mpaka jioni kushuhudia pambano kati ya Simba na Yanga. Katika upande wa wachezaji sasa, kulikuwa wachezaji walikuwa wakicheza kweli kwa uaminifu na walikuwa wakionyesha kwamba wana uwezo wa kuupiga huo mpira katika dakika zote 90.
Unaweza kunipa kina kocha alikuwa kina nani miaka hiyo yani?
Nitajaribu tu kukumbuka, unajua imekuwa ni miaka mingi sana iliyopita. Nirudi tu katika miaka ya 80 labda niseme. Kwa makocha naweza nikasema ni kwamba upande wa Yanga siwezi kukumbuka zaidi, lakini naweza nikakumbuka wachezaji ambao walikuwa wakichezea katika timu ya Yanga miaka ya 80. Na nikumbushie tu ni kwamba kwa mara ya kwanza baada ya Yanga kufungwa kwa kipindi kirefu sana na Simba, kwa mfano mechi ya mwisho ambao Yanga walifungwa goli 6-0, walivyorudi kucheza na Simba, Yanga walijipanga vizuri. Mimi namkumbuka tu Isa Makongoro, alikuwa ni mmoja kati ya makatibu wa timu ya Yanga. Isa Makongoro bado yuko ni mzima sasa hivi Dar es Salaam. Aliweza kuwakusanyisha wachezaji wengi, kama kwa mfano kuwasajili wachezaji kama wakina marehemu Juma Mkambi ambaye alikuwa akitembea pale namba 6 nyuma, na vile vile huku nyuma waliweza kumleta kama vile unamjua Jogoo wa Chama au Athmani Chama aliyetokea Mwanza, Pamba ya Mwanza, na kulia vile vile alikuwepo akina Yusuf Bana, unaona kushoto alikuwepo Ahmed Amasha, na ukienda katikati pale kama nilivyosema kwamba Juma Mkambi alikuwa akitembea pale katikati, na kulia unaweza ukamkuta Omari Hussein au ambaye alikuwa akihama kulia na kushoto na akisumbua sana watu mbele, na vile vile Rashid Andhuruni kama mnaweza kumkumbuka, alitokea Kigoma.
Ndio. Ndio. Na
Huyo ndiye aliyowafunga Simba katika dakika za mwisho mwisho na kona iliyopigwa na Ahmed Amasha, na
Walifungwa ngapi Simba?
Simba alipigwa goli moja na aliyefunga goli hilo kwa kichwa alikuwa ni Rashid Anzuruni. Kwa hiyo kona ilipigwa na Ahmed Amasha wakati watu wakitoka nje ya uwanja wa National Stadium pale Taifa kwenda kuwahi mabasi ya UDA.
Wow. Ah,
Unajua wakati ule tena Taifa, Kariakoo watu wanapelekwa Msasani, Mikoroshoni, Oysterbay, Mwenge. Kwa hiyo Ahmed Amasha dakika za mwisho mwisho aliuchukua mpira ule na alipiga kona na alijitosha Rashid Anzuruni na Omar Mahadhi alienda kuokota mpira wavuni. Kwa hiyo Yanga 1 Simba bila.
ndio. Simba bila. Hapo hapo dokta, kwa hata wakitaka kujua wewe ni mpenzi wa timu gani katika timu mbili.
Kwa kweli wakati huo mimi mpaka sasa hivi ni Yanga dam dam, lakini unaelewa tena tumekuwa muda mrefu sana hatujafika uwanja wa Taifa.
Wow. Ndio, ndio.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka jana katika uwanja wa Taifa mpya pale, nilikwenda kuhudhuria Tigo Fiesta. Na nishangaa sana nilivyoona uwanja wetu wa Taifa umeboreshwa katika hali hiyo.
Okay.
Katika miaka ya nyuma ulikuwa katika hali ya duni sana. Kwa hiyo hongera sana, nimpe sana hongera kwa watu wengi wasiomjua Ledga Tenga engineer.
Okay.
Unaona, Ledga Tenga engineer alipiga namba 4 wakati huo katika Yanga na baadaye alikwenda Pan Africa na akawa rais wa chama cha mpira wa mguu Tanzania.
Engineer. Wow.
Ledga Tenga engineer, huyo utamkumbuka wakati huo Pan Africa walivyocheza na Vita ya kutoka Zaire wakati huo, sasa hivi ni DRC Congo.
Wow.
Tenga alitembea namba 4, marehemu Jela Mtago alikuwa namba 5, 6 alikuwa anacheza Mohamed Tostao, 8 alikuwa ni Adolf Richard, mbele kule kulikuwa kuna Sande Manara na Manara na Kasim Manara mdogo wake alikuwa akitembea kushoto. Hiyo ni Pan Africa iliyogawanyika kutoka katika Yanga imara.
Wow. Na imara. Neno la mwisho nataka kuambia nini Yanga? Ni kama shabiki kama wa Yanga kwa sasa hivi jinsi ya Yanga inavyokwenda na wanavyoboresha brandi yao, yani kwa mwenye kutaka kukusikia Yanga unawaambia nini kama wewe ni mshabiki ambao mmoja mkongwe na huko huko North Carolina hapa nchini Marekani?
Yanga tu warudi tu katika tamaduni zao za zamani, kuwa na timu B au timu ndogo au yoso, na vile vile watafute tu mwalimu mzuri ambaye atakuza vipaji vya watoto. Wakati ule unajua tena Kariakoo ilikuwa imejaa watoto mbalimbali hasa kutoka sehemu. Sidhani kama watu wanaelewa Mission Quarter.
Bwana wewe.
Mission Quarter pale mtaa pale, vijana wengi sana wa mpira walikuwa wametoka pale, wachezaji kutoka timu ya Sigara, Prisoner, kama unakumbuka Prisoner, na vile vile kocha wetu Mansur Magraham, huyo ndo alikuwa anakuza vipaji pale Jangwani.
Bwana wewe. Ai, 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 ai. Hivi Masudi kapotea wapi?
Mzee Mansur Magraham nafikiri amefariki sasa hivi. Kwa hiyo utaona tu ni kwamba vijana wengi walikuwa wanatoka Mission Quarter, Ilala, Jangwani, pale Jangwani, Kariakoo na vile vile Temeke ikaanza kusambaa vipaji Temeke na sehemu mbalimbali, Kinondoni pale Biafra.
Wallahi wa
Kwa hiyo michezo zamani ilikuwa ni watu walikuwa wanakuja pamoja, wanacheza, wanafurahi, wanakuza vipaji, na malengo yao makubwa ilikuwa ni kuchezea Simba na Yanga. Na vile vile hata sasa hivi nafikiri Malengo ya vijana wote ni kuchezea klabu ya Simba na Yanga, lakini vipaji vingi vilitokea Mission Quarter, Ilala, teremka Jangwani pale na unakwenda sehemu za Kinondoni, Biafra. Na vile vile usisahau watoto wa Regent vile vile Mikoroshoni na Msasani vile vile nao walikuwa wanachipukia katika mpira. La mwisho nilipita pale uwanja, sidhani kama watu wengi wanaokumbuka uwanja wa Mikoroshoni pale wa Magunia, sasa hivi umepigwa mabati.
Ulinitajia huo.
Huko pale ukiteremka chini driving pale ulipojengwa ubalozi wa Marekani, unateremka pale chini. Kwa hiyo pale kilikuwa kinapigwa mashindano ya timu ya mashirika ya serikali miaka ya nyuma, miaka ya 70 na 80. Hiyo tunakupa historia pale.
Ndio.
Sasa kama ulikuwa una uwezo wa kuona wachezaji wakubwa wakicheza uwanja wa Taifa na Karume, walikuwa wanakuja wanakipiga pale katika mashindano ya mashirika ya umma katika uwanja wa Magunia
Wow. Wow.
Msasani pale Mikoroshoni.
Ndio. Wow.
Ndio, karibu na soko la Mikoroshoni. Kwa wale ambao wakazi wa maeneo ya Mikocheni na Regent, kwa tulikuwa tunateremka pale na watoto kutoka Biafra, tunakuja kuangalia wakina Daud Salim na wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wakichezea timu kubwa za daraja la kwanza Tanzania.
Okay. Wow. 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 Hiyo ni story fupi tu tumekupeni ya Dr. Patrick kutoka all the way from North Carolina. Dr. Patrick, nakushukuru sana bwana kwa kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Share Your Story na Swahili Villa TV. Neno la mwisho kuhusu habari kipindi chetu ambacho tuliokitu kwa Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa. Share Your Story, unawakaribisha vipi kwetu?
Niseme tu ni kwamba kama wana stori zao za kuja kuongea, mi naona tu ni kwamba wajaribu tu kukumbuka stori za nyuma, waje waungane na hiki kipindi, na najua tu ni mwanzo, lakini naona tu kuna safari nzuri ndefu ya safari hii, na kipindi hiki kinaweza kikafanikiwa zaidi katika siku za baadaye.
Dr. Patrick from all the way North Carolina, mimi mtangazaji wenu Abu Shatri, aka Mswahili fulani kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia. Nashukuru sana Dr. Patrick.
Asante.